Juzi hapa nilikuwekea story kuhusiana na mrembo aitwaye Miss Riz Eddy ambaye ni Mtanzania mwenye asili vile vile ya Rwanda, msomi wa masters katika business administration kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia masters yake amepatia huko Uingereza. So amerejea sasa hivi, ni mrembo ambaye ametokea kuwika sana hivi karibuni, hasa kutokana na story hii ya kwanza, urafiki wake na Wema Sepetu, kama hizi picha ambazo unaziona Wema Sepetu alipiga naye hizi, lakini pia kuna hizi hapa zingine nyingi, mfululizo wa picha zingine kama hii hapa ambapo Wema aliandika tu ila sisi. Kuna nyingine tena hii hapa ambayo Wema aliandika tu don't we look adorable with our beautiful dresses. Kuna hii video vile vile aliiweka ambayo yupo na mdada mwingine tena, na hizi ni locations za Hyatt Regency hapa bila shaka. Na nyingine tena ni hii akiwa pamoja na yeye mwenyewe, ni photoshoot hii ilikuwa inaendelea hapa, na picha zenyewe zilizokuja kutokea ndo hizi hapa ambazo unaziona. So juzi hapa tarehe 29 ndo ilikuwa siku ya birthday yake Wema Sepetu. Picha ambazo ameziweka ni takriban tatu, ukianza na hii hapa ambayo aliiweka na kuandika tu happy birthday to you sweetheart, I love you like no other, it's your big day. Na kuja kuweka nyingine tena hii hapa akisema happy birthday to this baby of mine yo, I really don't know what to tell you Wema, I think you have heard it all. Have a blast, it's your birthday and may the good Lord bless you in ways you can never imagine. Amen. Na kuja kumalizia na hii hapa picha nyingine ya mwisho ambayo aliandika thank you all. Hii ameweka jana kuwashukuru sasa wale ambao wamempongeza katika siku yake ya kuzaliwa. Wanasema still trying to comment ila zinanizidia. Had a blast na wapenda sana. Jana huyu Miss Riz Eddy aliweka mfululizo wa picha hizi, aliweka picha pamoja na video kwa pamoja kama nne hivi, na akawa ameandika tu don't worry about what I'm doing, what about what you are worried about what I'm doing, kwamba usiwe na mashaka kuhusiana na kile ninachokifanya, bali kuwa na mashaka au kuwa na wasiwasi na kile ambacho una wasiwasi nacho mimi nakifanya. Picha ya kwanza, picha ya pili, video hii hapa ambayo ni zile video ambazo za kujirudia rudia, alafu na video hii hapa nyingine ikiwa ndani ya gari moja hivi la kifahari kabisa. Comments ambazo ziko hapa zinachekesha sana kwa sababu mashabiki, inawezekana hawa ni mashabiki wengi vile vile wa Wema ambao wanamhisi kama Miss Riz Eddy ni kama amekuwa sio rafiki wa kweli wa Wema hivi karibuni. And kuhusiana na ile story ambayo niliweka ya yeye kuwa katika chumba kile kile ambacho Diamond Platnumz alifikia kule Zanzibar na kuzua maswali kwamba kinaendelea nini kati ya Diamond Platnumz pamoja na Miss Riz, na kwa sababu ni mshikaji wake na Wema, wengine wakahisi kwamba kama kuna lolote limetokea basi sio sawa, kwamba hata kama Wema alishaachana na Diamond Platnumz, lakini codes zinasema kwamba hutembei na ex wa rafiki yako hata kama ni wa leo, sio? Ndio comments ambazo zimejaa hapa. So nitakusomea na uone jinsi ambavyo anawajibu, naye mwenyewe anacheza nao tu, yani sio mtu ambaye anaumizwa na hizi comments za waja. Reading these comments and the replies is for me. If one man army was a person. So huyu yeye amependa kile ambacho Miss Riz anawajibu watu. So comments kwa mfano kama hii, nilijua tu lazima waongelee story za Mondi wa Tanzania na wapenda umbea sana. Alafu akamjibu usifanye mchezo na Watanganyika, umeanza kujishaua si ndio? Alafu akajibiwa kama wewe unavyojishaua si ndio? Alafu huyu akamwambia wabongo hapa tumepatikana, nimesoma comment maswali na majibu nimecheka hatari bandugu, akaandika tu hivyo. Huyu anasema it's a caption for me Riz, well nice looking and you're beautiful, I love you so much dear. Hizi anazijibu kawaida, love your shades pretty ready, bathing Wema ni mzuri kuliko wewe, don't play too hard. Alafu akamjibu kuna aliyebisha LMAO acha shobo, kajibiwa hivyo huyo. Alafu wewe dada mzuri bana, rangi tamba la shepu sasa, mashallah umeumbika. Na akajibiwa huyu thank you love, sababu ni positive. Huyu akamwambia it's like you're trying to send an SMS indirect, kwamba ujumbe huu anafikiria kwamba anatupa jiwe gizani. Akaulizwa delivered or not, kwamba hiyo message ambayo unasema imeenda indirect ama vipi, imefika ama haijafika? Alafu akajibu I think it's delivered.
But it sounds freaky, hope they are safe. Brother Simba yupo wapi sasa? Kauliza huyu jamaa, akamwambia alikuwa anaoga, ngoja nimcheki nitakurudia. So haya ndio majibu ambayo yanawachekesha sana watu. Kwa mfano huyu akajibu hapo chini, savage, mbona hujamuishi Wema jamani, unajuaje? Kajibiwa hivyo kwamba well, labda kama amemtumia privately, lakini siku hizi watu wanahesabu kama vile una show love zaidi kama ukimpost. Hiki ndicho ambacho watu wanatarajia. Wema anakutanaga tu na ma fake friend, I feel sorry for her. Alafu akajibiwa, mkutanishe na real friends, unakwama wapi? Mko wangu Miss Reed Eddy kwa Diamond, nawapenda mtoto Queen, mkwe tunakupenda pia. Kwa hiyo amejibu kwa niaba ya Diamond vile vile, jinsi ambavyo anawajibu, usimpe Mondi bana, mi roho inaniuma, simpi basi, kajibiwa hivyo. Alafu huyu anasema ila sio poa mnavyomfanyia Wema, Mungu atawalipa siku moja. Mabinti mnamuumiza sana ule binti wa watu, nimeumia sana na nitazidi kuumia nikija kugundua kama yasemwayo ni kweli kabisa. Hamjui mapenzi yanavyouma, nadhani anamaanisha hivi. Alafu huyu yeye jibu lake lililopewa ameambiwa tema mate tuwachape mabinti. Alafu akaja kujibu tena, inshallah Allah nasikia kilio cha anaelia na kumtaka msaada, yani we binti da, haya nikutakie kila laheri, asante, ubarikiwe pia. Kajibiwa hivyo tena. So anachokifanya Miss Reed ni kwamba wale ambao wanampa comments ambazo wanahisi wanamuumiza, basi jibu lake ndo linawafanya hata wasirudi tena. Diamond yuko wapi nao? Huyu kamuuliza hivyo. Afu akajibiwa anaoga na kuweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo anacheza nao tu. Reading these comments and the responses, Miss Reese Eddy, whatever you ate, pack it up tomorrow and have it delivered to my office. So huyu ni Judith ambaye anasema jinsi ambavyo anazijibu hizi comments ni wazi kwamba kuna kitu amekila na yeye anahitaji ya kile, kwa sababu ni cha aina tofauti, kwa sababu ya aina ya majibu ambayo anawapa. Unaona sasa hapa kilichotokea ni kwamba tayari Miss Reese Eddy baadhi ya watu wameshaanza kumchukulia kama sio mtu mzuri sana, ikizingatia kwamba ameonekana kwamba ni rafiki wa Wema, na watu wanapima urafiki huu kwa kuangalia siku za birthday kama hivyo. Walitegemea awe ni mtu wa kwanza kwanza kumpost Wema na kumwandikia caption nzuri na vitu kama hivyo, na wengine wanahisi kwamba wamejiunfollow, au sio? Na kuna comments ambazo sijaiona hapa, lakini kuna mtu alicomment kuhusiana na kuunfollow na vitu kama hivyo, akamjibu kwamba kwani nani alikuambia tulikuwa tunajifollow, kitu kama hicho. Kwa hiyo majibu yake yamewapa mtihani watu, wameshindwa kujua kwamba je, kuna kitu ambacho kimetokea, kuna ugomvi wote umetokea kati yao na urafiki wao ndo hivyo umefikia tamati, na vipi kuhusiana na Diamond, kwa sababu hajakanusha chochote hapa. Akiulizwa Diamond yuko wapi, anasema anaoga, na ukizingatia kwamba zile video zilizoonyesha kwamba wamefikia katika chumba kimoja cha hoteli kule Zanzibar. Sasa nini hapa ambacho kinatokea? Na Miss Reese Eddy kwa jinsi ambavyo ana play na wabongo, bila shaka jina lake litakuja kuwa kubwa sana, japo kama ameanza kwa hivi vibe negative, sasa kwa connection yake na Wema Sepetu kidogo inaweza kuwa na disadvantage fulani sasa kwa timu Wema ambao hawatakuwa wanampa baraka zao tena. Lakini kwa upande wa hiyo connection na Diamond, na kama ambavyo unafahamu ni kwamba chochote kile ambacho Diamond anahusishwa nacho basi kinamulikwa na watu wanakifuatilia wakitaka kujua ukweli ukoje kati yao. So tusubiri tuone kama kuna lolote kati ya Miss Reese pamoja na Diamond Platnumz, lakini unamuona yeye mwenyewe anajua kweli kweli kucheza nao wabongo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.